Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, huyu baada ya King Touch TZ baada ya kuja kuonekana kukomenti kwa Kina Tiffah, baada ya Kina Tiffah kuposti video tu akizungumza ye pamoja na mdogo wake Nilani, huyu King Touch TZ akaja akacomment na kusema kwamba vipi nyinyi madogo, mmeshajua kuwa ugali wenu huku Bongo umeshamwagika au bado hamna taarifa?
Hamjui kinachoendelea.
Hamjui kinachoendelea.
Kwamba TV ya Mshua imefungiwa, imesimamishwa kwa muda.
Unaona? TV ya Mshua imefungiwa. Mna hiyo taarifa?
Na hiyo taarifa.
Zari, una hiyo taarifa?
Kwa maana yake kwa mtu anatoka tu simu ngoja nitembee, anakuwa anatembea kwenye page za Mama Dangote kaposti nini? Akusha mtu kaposti nini? Yaani kila sehemu ili atoe neno. Kwa kafika kwa Tiffah akuta Tiffah na yupo na mdogo wake wanapiga story, utani hapo na pale, ikabidi awaambie ili Zari the Boss Lady aone, kwa sababu watoto wanakuta hata hawaoni kabisa, yani anapitia comment.
Ikabidi awapachikie hiyo story. Yeah, Zari Boss Lady ndo
Kwa maana yake wewe hapa uenda mpaka sasa hivi kwa kweli taarifa ya hivi ya unafiki, kwa maana yake unaleta chuki chuki mbele ya akaunti ya mwanangu, anapigwa block.
lengo lake ni Zari.
Kwa usije ukashangaa.
Tayari ameshapigwa.
Usije ukashangaa sasa hivi hapatikani kabisa yani. Unaanza kujutia. Ah, sasa unajua mimi hata sasa kumtukana, kumbe ulileta taarifa ya Shambenga. Taarifa ambayo ni ambayo inamuumiza. Yani kwa unafurahia mwenzako
Hawa ndo baada ya mwezi mmoja kuja kusema mimi alini block hata bila
bila sababu, sikuwahi kumtukana kabisa. Kumbe ulileta taarifa ya ushambenga kwenye page kwa wanae ili wajue kama baba huenda ikawaficha ili wasiumie watoto wake, kwamba baba yenu anajua hivi na hivi, labda wataumia. Amekaa kimya sasa, wewe unaleta ushambenga, acha uchezee pini kwanza.
Pili.
Pigwa block ya kutosha.
Unaona? Sasa baada ya huyu kusema hivyo, mabishano hapa ni mengi. Kuna huyu hapa anaitwa Tatiana anasema kwamba uzuri baba yake ana hela pia na mama yake pia ana pesa. Huyu King Touch akaja akamwambia kwamba hela gani aliyokuwa nayo huyo Diamond. Unaona? Tatiana akaja akamwambia kwamba si nyie ndo mnasemaga jamaa ana hela au mmesahau?
Kwamba mnamwaminia jamaa na pesa
Huyu hapa anaitwa Umo akaja akamjibu King Touch TZ kwa kumwambia kwamba kwani wewe una shingapi mpaka useme kwamba Diamond hana hela?
hapo ulipo.
Kamati ya roho mbaya tu. King Touch akaja akamwambia Umo kwamba sasa mimi na maisha yangu unayafananisha na yako. Mimi maisha yangu nayafananisha na yako.
Kwa maana yake matajiri humo humo wanajitokeza, wanaanza kubishana.
Umo akaja akamwambia King Touch kwamba nitolee upuuzi wako hapa, utakuta na kuzidi hela alafu unaongea mabaya kwa Diamond eti Simba na hela shi. Huyu hapa anaitwa Abi akaja akasema jamani, IQ zenu bado ni ndogo sana.
Amfikirie mbali.
IQ zenu ndogo mno.
Ni ndogo sana.
Huyu mwingine anaitwa Official Bees anakuja kuambia kwamba King Touch chizi kweli wewe. Huyu mwingine anasema kwamba King Touch hajawahi jua bado aisee. Mwingine anasema kwamba ndo wajue sasa, sio wanavimba tu. Wakati baba yao tayari ameshafungiwa huko.
Yaani
Yaani anakuja kwambia yani kwamba hawajawahi jua bado hao watoto. King Touch akaja akamwambia kwamba ndo wajue sasa, sio wanavimba tu.
washafungiwa. Lakini maisha mengine yanaendelea.
Ila watu kwa kweli hii dunia.
Haya watu wanataka wanaombea watu wenzao mabaya.
Huyu hapa anasema kwamba anaitwa Debrat kwamba King Touch, hilo swali ungeenda kumuuliza Pugi, ndio analia pesa ya renti atapata wapi? Jamani.
Kwamba angeenda kwa Hamisa Mobetto, akaenda kwamba kuomba au kwa sababu yeye ndo analia kwamba hela ya pango, lakini anaishi kwake bana, kitu ambacho hujui. Hamisa sasa hivi yupo kwake, labda pango la biashara, sehemu ya biashara, kulipia site nini vitu kama vile, lakini sehemu ya kuishi anaishi kwake, ashajenga nyumba.
Ipo kwake. Wenda kwake.
Msimchukulie sport sport yule mdada yuko vizuri sasa hivi. Watu mnamchukulia poa, mdada yuko moto sasa hivi.
Kwa moto mno.
Hatari sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba exactly, aenda akamuuliza Hamisa, sasa tutaki ushabenga hapa. Kwa sababu kwamba King Touch ugali haujamwagika, maana hata wakati hao watoto wanazaliwa baba hao hakuwa nayo hiyo Wasafi Media.
Kwa maanake maisha yanaendelea kama kawaida. Halafu ni kitu cha miezi sita. Siku hizi miezi zinawahi kuisha sana jamani. Leo
Kama sasa hivi mimi ndo nimeamka sasa hivi tu Naambiwa sasa hivi tu imeshafika saa 7.
Alafu hii leo hii tarehe 6 hii ndugu yangu eh. Sasa jiulize sasa tarehe 6 bado Ilikuwa ni juzi tu watu walikuwa wanafanya matumizi asivyo watu mfukoni ni ya pecha ya lolo.
Wakati tarehe 1 ni jana tu.
Siku zinaenda, miezi 6 unashangaa tu inakata hapa juzi. Yaani kesho kutwa tu hapa hivi. Siku 100 na kitu sio nyingi sana kivile. Shangaa zinakata muda sio mrefu, maisha mengine yanaendelea.
Huyu hapa anasema kwamba ndo hivyo, ila wakati wa ukuaji wao wamekuta hiyo. Kwa hiyo wao hawaelewi kuhusu pointi kwamba hivyo wao hawaelewi kuhusu pointi yako. Umeelewa hiyo? Kwamba ndo hivyo, ila wakati wa ukuaji wao Wameikuta hiyo TV.
Wameikuta.
Kwa hiyo wao hawataelewa kuhusu hiyo pointi yako ya kwamba kipindi wanazaliwa hawakuikuta TV.
Okay.
Unasema kwamba kwa hiyo hebu na wewe tupishe huko wewe King Touch TZ.
Kaa pembeni.
Huyu hapa King Touch akaja akamwambia kwamba na wewe tupishe. King Touch naona leo ameamua kuwajibu watu hawa.
Kwa hiyo yani yeye ndo ameguswa sana.
Huyu hapa anasema kwamba eti wanashindana wenye shida hao chawa. Wanashinda kwamba wana shida gani? Okay. Anasema kwamba kwani wana shida gani we, kwani wana shida gani hao chawa wewe?
Hawalali njaa.
Hawalali njaa.
Hao ni sio kama sisi hao ndugu yangu. Yaani wewe wale wana maisha fresh. Wana nyumba kule ina wapangaji kwa wiki wanakosi kwa mwezi milioni 5.
Huyu hapa anasema kwamba yani jamani wangejua huku Tanzania hali ni mbaya kwa baba hao.
Sasa watu jamani.
Hizi timu hizi.
Hizi ni hatari sana. Kwa sasa wanahisi Mondi yani kateteleka ni kwa Yani Kayumba yani Yani mbona kawaida.
sana. sana. Sana.
Useme tu basi kuna vitu vitakuwa viko sawa nini, kuna mikataba ambayo makampuni ambayo wameshaingia nao bia nini, ndio kidogo hapo inakuwa kuna changamoto, lakini maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Mondi atakuwa ni Mondi yule yule, Mondi ataendelea na muziki wake nini. TV kufungiwa sio isiwe ndo wakahisi watu kwamba Diamond ndo mwisho wa maisha. Hapana, maisha mengine yanaendelea kama kawaida, kama kawa. Kwa hiyo sije ukafikiria Mondi sasa hivi atalala njaa. Hawezi akalala njaa ndugu yangu. Mtu ana pesa zake yule mpambanaji. Ana njia zake nyingi, ashakajiwekea, ashaweka mitego mingi.
Anasema kwamba Diamond anasema kwamba yani mimi siwezi kufilisika, eti nirudi kabisa chini
nilikotoka. Nakwambia
na akasema kwamba kama kuna mtu amefikia hali kama yangu afa akaja akarudi chini, akija kwangu simpi msaada wote.
Asiombe msaada. Hata yeye mwenyewe asema kwamba hata mimi nikija nikashuka afu nikufuata si wewe, nikwambie naomba msaada, mimi unajua mimi nilikuwa nimefikia hatua fulani, basi usinisaidie.
Kwa maana yake kama wakina Mo Dewji kwa Diamond wasitegemee msaada wote.
Kwa nani?
Wakishafilisika.
Unajua kuna mtu mwingine kufilisika ni kazi yani. Yani ni kazi yani. Unajua ni haiwezekani yani. Labda tu unajua kwanza watu kama wale wakishaona mambo yameyumba kabisa kwamba si unaona kama mambo hayaeleweki, huwa wanahama nchi watu kama wale. Wanasema sasa hapa nifukuzie tu raia nichafue. Ili isije kadhalilika kwenye nchi yangu. Anaenda kuishi nchi nyingine. Kama kawaida. Maisha yanaendelea mengine. Kwa hiyo Mondi kikweli au kina Mo Dewji si watu wa kufikiria kwamba watakuja wakaukiwe kipunga. Sio leo, sio kesho, miaka yote. Yaani waga zinapungua tu, mwaka huu nimeingiza faida ya milioni 900. Da, basi tu yani kwa sababu nilikuwa nataka niingize faida ya B4.
Kwa mwaka huu nimeingiza
faida ya milioni 900 tu yani. Mambo kidogo yameyumba, mwaka mbaya kwangu. Lakini sio kama kala loss, kaingiza faida ndogo kulingana na mwaka jana unajua niingiza faida B2. Lakini mwaka huu nimepata tu milioni 900, maana uzalishaji umepungua sana. Unaona, kwa hiyo maana anapunguza tu faida ya uingizaji wa pesa, lakini kusema kwamba ameishiwa kabisa abaki buku, anatembea na buku mfukoni, basi anakuwa maajabu ya dunia.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.